Karibu tena, tunaingia katika sehemu yetu ya LongaLonga tukiwa nao hapa studio ni Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari. Moja kwa moja haya maneno mawili, shabiki na sabiki. Sisi tuna shabiki.com.
Ndio.
Sasa shabiki, sabiki, yule ambaye atasema mimi ni sabiki, je, wewe? Atakuwa yuko sawa?
Atakuwa amekosea sana tu. Maana ya maneno hayo kwa kweli ni pua na mdomo, yamekaribiana mno. Ila sabiki ni mtu anayetangulia mbele kufanya kitu kabla ya wengine. Ama wakati watu wana, kwa mfano nitoe AFC Leopards na Gor Mahia, mfano tu. Wale wanaokwenda kushabikia wakitoka wakiwa barabarani wanakimbia uwanjani kwenda kushabikia timu zao, yule aliyetangulia mbele kwa Kiswahili anaitwa sabiki au takadamu. Anayeongoza kikosi cha wenzake kwenda kushabikia kitu anaitwa sabiki.
Labda kwa kuelezea tu kidogo hapo ambapo amesema kutangulia, lead innovator. Kwa mfano Kenya tunajulikana kwa sababu ya M-Pesa. Yaani kutangulia kitu. Sasa watu wanakimbizana sana, nani aliyetangulia kwanza kutengeneza gari la kutumia umeme, mambo kama hayo.
Sasa hao ndio masabiki.
Kwa hivyo M-Pesa, Safaricom kwa mfano, ashakumsima tu mifano tu. Ni kwamba yeye wao ndio masabiki
wa kutuma hela,
mfumo wa kutuma hela kiteknolojia.
Haya. Hebu sasa tuangazie yale maneno ambayo tunayapeleka mtaani. Tulikuwa tunaangazia masuala ya kiungani, sio ushago.
Kuna kijigari kinachoundwa kwa mbao au kwa chuma kinachowekewa mzigo na mtu kisha anasukuma. Kwa Kiswahili kinaitwaje?
Hicho kigari mimi nakizoea kama toroli, lakini kwa Kiswahili kusema ukweli
hiyo ni mkokoteni.
Hiyo sijui.
Lukwama ama mkokoteni.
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 Mkwa. Mkwa.
Huitwa mkokoteni.
Hakuna neno lingine?
Hilo lingine sikumbuki.
Ndiyo, kuna kitanda ambacho mahali pa kulalia au kuwekwa godoro kuwekwa hufungwa kwa kamba. Kitanda hicho katika lugha ya Kiswahili kinaitwaje?
Kitandikio ama kilalio.
Siwezi kukumbuka kwa sasa.
Sijui kama ni mwamba.
Labda malazi.
Mgeni kwangu.
Huitwa matadhaa kule ushago, lakini kwa Kiswahili sielewi huitwa namna gani.
Kikwetu tunaita kitanda mathin.
Tuanze na hilo. Hicho kitanda ambacho kimefungiwa kamba.
Kamba ndio.
Kinaitwaje?
Kinaitwa kitanda cha mwakisu.
Kwa nini kinaitwa mwakisu? Mbona kisiitwe mwakamba?
Kinaitwa mwakisu kwa sababu ni jina linalotokamana na lugha za Kibantu. Kwa maana hiyo mwakisu ni kitanda kinachotengenezwa kwa kamba za miaa, za katani au shupata. Kwa maana hiyo ni kamba zile zina miaa, unaifahamu labda pengine. Ni kama vile ukili, miti imekaa kama mikoma hivi, inakatwa alafu inasukwa, inatengeneza kamba.
Hai, Munene, kile kijigari ambacho ukifika nyumbani kabla kupata matatu wengine.
Ndio.
Kuna kijigari ambapo unaita mtu akuwekee mizigo. Kiko kijigari chaitwaje?
Zamani yale makubwa yanauza matunda, watu jamaa wamepata msema rukwama. Na pia mkokoteni nadhani kuna asili ya pwani.
Ndio. Neno mkokoteni ni kwa sababu ile miti miwili inayofungiwa kwenye kile kigari imetengenezwa na mikoko. Kitambo ilikuwa ni mikoko. Mikoko miti ile inapatikana baharini. Kwa maana hiyo inaitwa mkokoteni. Sasa sijui teni kwa sababu alikuwa analipisha shilingi 10.
labda
Labda.
Lakini mimi najua kwamba kitambo ile miti ilikuwa si chuma. Ile miti miwili ilikuwa ni mikoko. Ndio maana watu wakaita mkokoteni.
Haya. Munene, sasa wakati huu ambapo wengi wanaenda ushago, kiungani, itakuwa ngumu kuzoea hiyo.
Ushago.
Ukienda kiungani, vyoo huwa viko tofauti. Sio vile ambavyo tumezoea vya kukalia. Ni vile vya shimo.
Ndio.
Hilo shimo laitwaje?
Daraba. Na nitasema daraba ama darabu. Na kwa kweli sio, ukisema kiungani sio Kimau pia ni kiungani, kwa maana vipo. Kwa sababu watu walitangulia kule na hakuna mfumo wa sasa wa kusafirisha choo. Na kitendo cha kutumia shimo lile ni kuchutama. Kumbuka hawa watoto wa siku hizi wamezoea kukalia. Kwa hivyo ukimpeleka kule mnakoita ushago, itabidi umfanyie mazoezi ya kuchutama, yani kusquat.
Kuchutama au kuchuchumaa.
Ama kuchuchumaa ili aweze kukitumia choo kile.
Hai. Sasa kuna pia hiki kitendo wakati wa Krismasi najua kuna wengi wale ambao wanapika watakuwa wanaonja. Wanachovya, wanaonja.
kama chumvi imeshika, kuna mafuta. Kule ni kudhuku kwa Kiswahili.
Kwa hivyo si kulamba ama Kuonjaonja.
Ramba ni kwa kutumia ulimi peke yake. Lakini unajua kudhuku unaweza kutumia kijiko, kaangalia kama supu ina chumvi ama nini. Lakini sasa ukitumia ulimi peke yake ukiwa umedonesha humu, basi umeramba.
Lakini ukisikia iko chakula hakina ladha ama ukihisi kuwa hakina ladha, neno utakalotumia hapo litakuwa lipi?
No, kuna maneno mengi, manake kitu kama hakina ladha unaweza kusema labda ni kudoda.
Kimedoda.
Au pengine pia kudoda inaweza leta maana tofauti. Ni kwamba labda pengine unauza maembe kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna mtu amenunua hata embe moja. Kwa Kiswahili unaweza kusema yule mama kadoda leo, manake maembe yake hayakununuliwa.
Na kung'ethia.
Kung'ethia.
Cho Kikuyu. Kung'ethia ni wakati umekaa tu umemwangalia mtu na wala usemi lolote.
Haya, sasa tangu tuanze LongaLonga kuna mengi ambayo tumetumia misamiati mingi, lakini je, Wakenya wamekumbuka ama wameweza kujifunza? Hebu tusikize.
Kuna jina nilikuwa nimesikia kwa hiyo kipindi inaitwa shuka, na shuka iko na suka na iko na kushuka. So kwa Kiswahili kuna kusuka ni kusuka nywele na kushuka ni kuteremka.
Kiasi ni, ama kiwango ni kama ile unapea mtoto dawa, unampea ya kiwango fulani, lakini ile time uko na pesa kwa mfuko, uko na pesa kiasi fulani kwa mfuko.
Nimejifundisha kuna ile overall mtu huvaa akifanya kazi, surupwenye.
Hata naweza taka wale watangazaji wako pale runinga ya Citizen, wakati wanaleta hiki kipindi waelezee watu LongaLonga ni nini.
Longa nini?
Longa manake ni Kiswahili cha mtaani, manake sema. Kwa hivyo LongaLonga ni sema sema. Na tukiwa hapa mara kwa mara tunasemezana.
Haya.
Ndio.
Alafu sasa kuna huu wimbo wa Lava Lava Go Gaga. Kuna maneno mbalimbali anayotumia. Moja ni jojo, mtoto jojo. Sisi tumezoea jojo. Yani
kaiva, mtoto kaiva, yupo kaumbika, ukiangalia umbo lake linavutia na kupendeza, mtoto jojo.
Huo ndio mtoto jojo. Na mikogo. Anasema mtoto ana huu msichana ana mikogo kama Shakira.
Maringo, mashobo, madaha, anatembea kwa mwendo wa dalji. Alimradi akipita mbele yako unabidi usimame.
Ushamuona mtu akizungumza? Hamjamboni.
Sasa hiyo ndio mikogo.
Hakusalimii tu.
Mashobo.
Na kuna mwingine aliuliza kudamshi.
Kudamshi inategemea muktadha alivyotumia kwa kweli kwenye ngoma.
Lakini kuna nyimbo nyingi za bongo wanatumia hilo neno kudamshi.
Manake damisi kwa Kiswahili ni mtu ambaye ni mchekeshaji, mtu mchangamfu, ndio neno damisi. Sasa sijui kama kwenye wimbo ametumia kwenye muktadha Labda, haiwa.
kudamshi, yani kama kupendeza labda.
Kama ametumia kwenye muktadha kama huo, inaweza kuwa labda ni kupendeza.
labda kwa mavazi, muonekano.
Na kuna neno lingine ambalo nimesikia kwa wimbo tofauti, nyonde nyonde.
Pole pole.
Na ndio wanasema nyonde nyonde kama kobe.
Chonde chonde, nyonde nyonde, pole pole. Ndio maana unasikia mtu kwenye mapenzi anaitwa nyonda. Yaani mahabubu la azizi, nyonda wangu. Mtu akikwambia nyonda wangu, usione amekutukana. Ni kwamba anakuambia nakupenda sana.
Hulka ya mrembo hafanyi mambo yake kwa haraka. Hata kuchukua maji
anachukua tu
kinyonda nyonda hivi, sio?
Unasemaje?
Haya, asanteni sana Munene Nyaga na Alustadh Pasua, asanteni sana kwa kutupambia LongaLonga mwaka huu. Tutaendelea mwaka ujao, na asante sana pia mtazamaji kwa kuweza kuchangia na kufurahia show hii yetu ya LongaLonga. Tukutane mwaka ujao panapo majaliwa. Usiku mwema.
Nyuma mkia pweza, shepu katapira, mechi tunazozicheza kitandani funikira.